Licha ya kuwepo wataalamu wengi wenye mtazamo wa Kiulaya ambao hulenga kupotosha na kutaka kuonyesha kana kwamba watu weusi ni kizazi cha watu kilicholaaniwa, lakini nikwambie tu kwamba historia ya kweli inaonyesha asili ya mtu mweusi ipo na haiwezi kufutika. Historia ambayo inaonyesha kwamba kizazi cha mtu mweusi ni kizazi kilichobarikiwa sawa na vilivyobarikiwa vizazi vyote vilivyopo. Historia inayoeleza ukweli huu juu ya asili na ushiriki wa Mwafrika katika maendeleo ya dunia kiujumla ipo na haiwezi kufutika kwa sababu imeandikwa katika vitabu vingi sana vya kale ambavyo haviwezi kuandikwa kwa upya leo hii. Miongoni mwa vitabu hivyo vya kale tuna kitabu kitakatifu ambacho kinafahamika kama Biblia. Biblia inaeleza kwa uwazi kabisa asili ya mtu mweusi na inaeleza juu ya mchango wake na nafasi yake kubwa katika maendeleo ya dunia nzima kiujumla katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa pia. Hivyo mwishoni mwa video hii inayoenda kukujuza mambo mengi mazuri ya muhusuyo Mwafrika, nikwambie tu kwamba tutakubaliana kwamba Mwafrika ni mwanadamu kama wanadamu wengine aliyeumbwa na Mungu na kisha kabarikiwa sana. Katika Biblia mtu mweusi na mahali anakotokea, yaani Afrika, ametajwa zaidi ya mara 1417. Hii ni ikijumlishwa katika Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini katika Agano la Kale pekee mtu mweusi bila kuhusisha mahala anapotokea au anapoishi kwa asili ametajwa mara 740. Nabii Yeremia akiwa amewataja watu weusi mara nyingi zaidi kuliko wote, yeye amewataja mara 61, lakini mtumishi wa Mungu Isaya amemtaja mtu mweusi mara 40 bila kurejelea kule anakopatikana. Lakini pia Ezekia mtumishi wa Mungu amemtaja mtu mweusi mara 47 na Danieli amemtaja mara 4. Zaidi miongoni mwa watumishi wengi wa Mungu ambao tunaelezwa kama ni watu weusi katika Biblia, Simeoni ni mtu maarufu zaidi ambaye ukienda kusoma katika Matendo ya Mitume 13:1 anatajwa kama Simeoni Nigeria. Au zaidi pia katika Biblia zenye Kiswahili cha kisasa anaitwa Simeoni Mtitu, yaani Simeoni mweusi. Hapo utagundua kwamba neno Mtitu na neno Nigeria vyote vinarejelea mtu mweusi. Kutaja huku kwa watu weusi ambako wanajadiliwa kwa marefu na mapana katika kitabu hiki kitakatifu kunatuonyesha kwa uthabiti na kwa vigezo vya kutosha kwamba Mwafrika amekuwepo katika jamii za dunia hii na ameshiriki katika kuleta maendeleo ya kila nyanja mpaka kufikia hapa tulipo. Na miongoni mwa nyanja hizo ni katika nyanja ya kijamii ambapo Mwafrika ameshiriki katika ujenzi wa dini ya Kikristo mpaka hii tumefikia hapa. Zaidi katika kujibu swali la asili ya mtu mweusi, inaweza kutubidi kusonga mbele zaidi katika video hii. Tusonge tuangalie, je, ni kweli Mwafrika aliumbwa ili awatumikie wazungu? Na je, ni kweli Mwafrika ni kizazi cha watu kilicholaanika? Lakini kabla tujaendelea mbele katika video hii, ni kuombe tu ubonyeze alama ya kusubscribe na alama ya kulike hapo chini ili kuonyesha support kwa kile ambacho tunakifanya katika channel ya Mr. Tingatinga Literature. Kulingana na Biblia takatifu katika kitabu cha Mwanzo hadi ukisoma kile cha mwisho ambacho kinaitwa Ufunuo, hakuna mahala pameelezwa kuwa Mungu aliumba wazungu au aliumba watu weusi. Bali ukisoma katika Mwanzo hasa kuanzia mlango wa 10 utagundua kuwa kizazi cha Nuhu ndio kilichopelekea kuwapo kwa watu wa jamii tofauti tofauti, yaani kuwepo na wazungu, Waarabu na hatimaye watu weusi. Katika kitabu hicho cha Mwanzo inaonekana dhahiri kwamba baada ya gharika, Nuhu na familia yake ya watu 8 ilibakia na jukumu la kuujaza ulimwengu. Hivyo katika kitabu hicho cha Mwanzo imeainishwa kuwa watoto wa kiume wa Nuhu ambao ni Hamu ambaye baadaye anatajwa kama baba wa watu weusi, Shemu ambaye baadaye anatajwa kama baba wa Waarabu na Yafesi ndio matokeo ya ulimwengu huu tunaouona leo. Miongoni mwa watoto hawa ambao tunawataja wa Nuhu ambaye ni Hamu, Shemu pamoja na Yafesi, Hamu hutajwa kuwa ndiye mwasisi wa kizazi cha watu weusi kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hasa ikirejelewa kwamba maana ya jina lake pia humaanisha giza au nyeusi, jambo ambalo linarejelea rangi ya ngozi yake. Na pia majina ya watoto wake ambao pia huhusishwa na makabila asilia au jamii za watu weusi wa zamani zaidi kuwahi kuwepo hapa duniani. Katika kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 6 na kuendelea, utaona kwamba wanatajwa watoto wa Hamu kwa idadi kwamba ni wanne na majina yao ikiwa ni Kanani, Putu, Kushi na Misri. Majina ya watoto hawa ndio haswa hutumika kama kigezo madhubuti cha kumhalalisha Hamu kama mwasisi wa taifa la watu weusi, tukiachana na ile sababu moja ya jina lake la Hamu ambalo humaanisha giza au nyeusi, likirejelea rangi ya ngozi ya mtu husika. Mtoto wa kwanza wa Hamu anafahamika kama Kanani. Huyu ndiye aliyelaaniwa na babu yake Nuhu kwa kosa ambalo lilitendwa na baba yake. Nuhu hakuweza kumlaani mwanawe wa kiume mara baada ya kuwa amemchungulia akiwa amelala utupu na kumdhihaki kwamba njooni mumuone baba akiwa mtupu. Katika kitabu cha Mwanzo 9:25 unaona kabisa kwamba Nuhu anamlaani mjukuu wake badala ya mtoto wake. Yote hii ni kwa sababu Nuhu hangeweza kumlaani mtoto wake, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 9:1 utaona kuwa Mungu alishawabariki Nuhu pamoja na wanawe wote. Hivyo Nuhu hangeweza kulaani sehemu ambapo Mungu amekwisha kubariki. Hivyo baada ya Hamu kumchungulia Nuhu, Nuhu alienda na kumlaani mtoto wa kwanza wa Hamu ambaye alikuwa ndiye mjukuu wake Kanani. Kanani hakuwahi kuishi Afrika, na ukisoma Biblia utaona kwamba tunaelezwa baada ya kulaaniwa alikimbia na kwenda kuishi Mashariki ya Kati. Huko nchi ya Israel inatajwa kama nchi ya jangwa la Israel, jambo ambalo baba yake Hamu alilikataa na kaka zake pia walilipinga kabisa. Familia yake ilimsisitiza arudi Afrika au arudi katika ardhi ambayo inatajwa kama Misraim, yaani ardhi ya urithi ya watu weusi, lakini mtoto huyu aligoma kabisa. Inaelezwa kuwa huko nchi ya jangwa la Israel alizaa na kizazi chake kikapanuka sana, kikafikia magharibi mwa Gaza, kikaenda mpaka Jordan, wakajenga mji pia ukaitwa Kanani na upo kabisa unatajwa kwenye Biblia. Hatimaye baadaye kizazi hiki kinaelezwa kwamba kilikuja kuchomwa moto pale mji wa Sodoma Gomora. Hicho ambacho kilitumika na Mungu wakati wote kuwaandalia makazi watu wa Israel hata walipokuwa utumwani huko Misri kwa miaka 450. Sababu utaona hapa hapa katika kitabu cha Mwanzo ukakisoma vizuri ni kwamba Nuhu ambaye sasa ni mtoto wa Shemu, huyu ni Mwarabu, anaahidiwa nchi na Mungu. Na tunaona kwamba baadaye nchi hiyo ya ahadi ambayo Nuhu anapewa inajumlisha maeneo ya Canaan na Israel, lakini utagundua kwamba watoto wa Canaan ambao ni wajukuu wa Nuhu ndio waliosafisha nyika hii, wakaweka miundombinu yote sahihi na kuwatengenezea njia wale wa Israeli. Hivyo kitu kinachothibitisha ile laana ya Nuhu kwamba ilifanya kazi, kwa sababu ukisoma katika Mwanzo 9:25 Nuhu anasema, na ninamlaani Kanaani mwanao, naye atakuwa mtumwa katika nyumba ya wenzie. Mtoto mwingine wa Nuhu ambaye anaonekana katika Biblia anaitwa Kush. Huyu ndiye baba wa Wakushi wote duniani. Kush ndiye baba wa Wakush wale wanaopatikana India ya kusini na kusini mwa Israel pia. Wakush wanapatikana nchi za Ethiopia, Somalia, Sudani na Kenya pia. Pia Kush ndiye baba wa Wabantu wote wenye asili ya Kongo, Gabon, pia na makabila yanayopatikana Mali na Sogai, kwa sababu makabila hayo pia hutambulika kuwa ni Wakush. Kush maana yake mtu mwenye rangi nyeusi, na jina hilo pia linaendana kabisa na maana ya jina la nchi inayoitwa Ethiopia ambayo humaanisha ardhi ya watu weusi. Mtoto wa tatu wa Ham yeye alifahamika kama Putu. Putu ndiye baba wa mataifa ya Libya na watu humchanganya na Kanani. Kanani ambaye alilaaniwa na babu yake katika kitabu cha Mwanzo 9:25. Nenda ukasome ili uone vizuri kwamba aliyelaaniwa sio Putu ambaye ni baba wa taifa la Libya, bali ni Kanani ambaye yeye alienda kuishi Mashariki ya Kati. Pia nenda katika kitabu cha Mwanzo 10:6 na hapa utaendelea kuona ushahidi juu ya sehemu ambazo Putu alienda kuishi baada ya kuanza maisha. Putu ni baba wa mataifa ya makabila kadhaa pia kama yanavyotajwa katika kitabu cha Mwanzo 10. Lakini umaarufu wa Putu huwa unapatikana kupitia mwanaye ambaye anaitwa Nimrod. Nimrod akiwa ni mtu mweusi, mjukuu wa Ham na kitukuu wa Nuhu, ndiye anatajwa kuwa mtu mkuu wa kwanza kuwahi kutokea katika dunia. Hii inabainika pale utakaposoma katika Biblia ya Kiingereza katika kitabu hicho hicho cha Genesis 10 mstari wa 6. Lakini katika Biblia zinazotumia lugha ya Kiswahili, Nimrod anatajwa kuwa mtu mkuu sana, na wachambuzi wa Biblia wanaeleza kwamba katika mistari ya Biblia Nimrod ndiye mtu ambaye anatamkwa kwa mara ya kwanza kabisa kuwa mtu mkuu sana. Hivyo kabla ya Nimrod kutamkwa kuwa mtu mkuu sana, hapajawahi kutokea mtu aliyetamkwa kuwa mkuu sana. Sasa tunaelezwa zaidi kwamba ukuu wa Nimrod unatokana na vitu kadhaa. Nimrod ndiye anatajwa kuwa mfalme wa kwanza wa Babeli hii unayoisikia leo. Babeli, jamii ya zamani kabisa iliyotumia rami kujenga badala ya chokaa kama walivyokuwa wakitumia wengine. Babeli ambayo ilitumia tofali za kuchonga kujenga badala ya kutumia mawe kama jamii zingine. Baada ya kujenga Babeli, Bwana Nimrod anasemekana kuanzisha miji mikubwa kabisa ambayo kabla ya yeye kuwapo haijawahi kutokea duniani. Alijenga miji ya Ereku, akaenda akajenga Ekadi, akajenga miji ya Eli, lakini pia alijenga mji ya Ninawi ambayo unaisikia leo katika kila mahubiri, akajenga mji wa Rehobothiri na mji wa Kara, pia bila kusahau mji wa Reseni ambao unasemekana aliupa jina la mke wake. Mtoto wa mwisho wa Ham ni Misri. Misri ndiye baba wa Misri wote na makabila mengi ambayo yanapatikana pale Afrika ya Kaskazini. Katika hadithi za kale za Kiarabu, huyu ndiye huhusishwa zaidi na jina la Mizraim kwa sababu jina lake Misri lina maana sawa sawa na jina Mizraim, yaani baba wa watu weusi au ardhi ya watu weusi. Ni uongo na udhalimu mkubwa kusema kwamba watu weusi ni kizazi cha watu ambacho kimelaaniwa, kwani ukisoma katika Mwanzo 9:25 utagundua kuwa ni mtu mmoja pekee ambaye ni kweli ana rangi nyeusi ndiye alilaaniwa na sio watu weusi wote. Na mtu huyu ambaye alilaaniwa, ukiendelea katika Mwanzo 10:6 utajifunza kwamba yeye alienda kuishi Mashariki ya Kati na hajawahi kabisa kuwapo katika ardhi ya Afrika mara baada ya kuwa amelaaniwa. Hivyo hitimisho jema ni kwamba watu weusi ni watoto wa Hamu na ni wajukuu wa Nuhu, ambapo katika kitabu cha Mwanzo 9:1 baba yao Hamu alibarikiwa pamoja na kaka zake wawili. Kaka zake ambaye ni Shemu ambaye anatajwa kuwa baba wa Waarabu, lakini pia kaka yake mwingine ambaye ni Efesi au Jafeti kwa Kiingereza ambaye anatajwa kuwa baba wa Wazungu. Tunahitimisha kwa kusema kwamba Mwafrika ni mtu aliyebarikiwa na kujaliwa sana. Utaona pia hata chimbuko la watu weusi ambaye ni Bwana Hamu aliweza kuishi zaidi ya miaka 600 akishuhudia mpaka kizazi cha 5 cha watoto wake. Katika video zinazokuja tutajaribu kueleza mchango wa moja kwa moja wa Waafrika katika nyanja za kiuchumi kidunia, katika nyanja za kisiasa, lakini pia katika nyanja za kijamii. Usisite kuendelea kufuatilia.
Uangalie mambo makubwa kabisa ambayo yamefanywa na Waafrika kwa mara ya kwanza kabisa duniani kabla ya mataifa mengine.